Hakuna kundi linalotisha duniani kama kundi linaloitwa watu. Hili kundi ni hatari. Hili kundi siku moja nilisema halina mtaa, halina anwani, halijulikani linakaa wapi, lakini lipo, linaitwa watu. Hata namba zake za simu mimi sina, na simjui balozi wao wala mtaa wanakotoka, wanaoitwa watu. Hivi umewahi kuona mwizi amekamatwa mtaani, likajitokeza hilo kundi la watu, mwizi, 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 piga! Wakapiga mpaka wakachoma. Wanakuja polisi wawakamate hao watu walioua. Polisi wakifika pale wanauliza nani? Wanasema watu wenye hasira kali wamemuua. Nani? Watu wenye hasira kali. Polisi anakunja pingu zake, anarudisha kwenye gari, anabeba yule mwili nani yaliyobaki, anaondoka. Unamuuliza polisi, mbona hujawakamata? Anasema nawakuta wapi? Ameuawa na hasira kali za watu. Na watu hatujui wanakaa wapi, wanaishi wapi, lakini wamefanya tukio limefanyika. Watu. Ndio maana hata mtu akitaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu binti ana mimba. Unasema ulipima, ulimuona? Sasa watu wanasema. Sasa watu wenyewe wako wapi ili ukapate ushahidi? Anasema watu. Wewe humuoni hata mashavu yameanza kubadilika. Watu wamesema. Una uhakika? Watu. Kwa kweli sijui, lakini watu wanasema. Watu wanasema huyu mzee ni mchawi. Uliwahi kumuona kiinuka na uungo akienda? Sasa mimi sifahamu, lakini watu. Wewe huoni hata macho yake, huoni hata alivyo sura yake. Watu wanasema watu. Na wewe utashindwa kuconfirm kwa sababu hawa waliowataja hawana mtaa, hawana mji, hawana namba za simu. Wewe una namba za simu za watu. Hili kundi ni hatari, na ndilo lililosumbua. Na ndio maana hata Yesu alijua hili kundi ni hatari, akasema atakaye nikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu. Kwa nini hakusema atakaye nikiri mbele ya makutano? Watu. Ukisoma mistari mingine Injili ya Yohana anasema makuhani wengi na Mafarisayo walitambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ila waliogopa kumkiri hadharani kwa sababu waliogopa watu. Nikodemu alipoguswa na maneno ya Yesu akatamani kujitokeza, lakini akaogopa watu. Akaenda usiku akamtafuta Yesu ili wamalizane huko huko. Yesu akasema, alipomfundisha Nikodemu anatoa siri, anasema twajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Twajua na nani? Na wenzake, kundi la watu. Watu. Hata kipindi kile kilichomfanya Yesu ahukumiwe, hakuna yeyote aliyetoa ushahidi wa maana, pointi ya maana, ila Biblia inasema wakawashawishi watu waseme huyo ni mbaya. Yesu amesimama pale, mtoa hukumu anasema jamani, ni waachie nani? Baraba au Yesu? Wanasema tuachie Baraba. Anasema huyu Yesu amefanya nini jamani? Anajaribu hata kuwakumbusha mema yao. Yaani mlisahau na mikate yake, mlisahau aliponya na watoto wenu, mlisahau alifufua wafu wenu, amefanya nini kibaya? Biblia inasema wakasema asurubiwe, asurubiwe. Wengine ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kumuona Yesu. Asurubiwe. Ukimvuta pembeni, kwa nini asurubiwe? Si unasikia watu wanasema asurubiwe. Watu wanasema asurubiwe. Wewe kama wewe amekukosea nini? Mimi hajanikosea chochote, lakini watu wamesema asurubiwe. Asurubiwe. Paka mtoa hukumu anasema Mimi sijaona hatia yoyote juu ya mtu huyu, hebu nileteni maji, damu yake siitaki. Akanawa ili kuepusha shari la watu. Biblia inasema pale chini, wanasema watu wakasema, damu ya mtu huyo iwe juu yetu na kwa watoto wetu. Watu wakasema. Watu ni hatari. Kuishi na watu, niliwahi kukwambia hapa, kuishi na kiumbe kinaitwa watu. Tunamuona huyo jirani yako, huenda ndio miongoni mwa watu. Watu ndio wanaozusha vitu ambavyo hata havipo. Wewe unatoa sadaka eh. Oh, watu wanasema wazee huwa wanagawana. Uliwaona wakigawana? Watu wanasema watu. Hey. Sasa wangekuwa wanagawana tungekuwa na maendeleo yote haya. Watakuwa wanaiba we. Siku hizi ndio maana tunachagua wazee pia ambao na hela na wenyewe wanazo. Amen. Si ndio wazee? Eti wazee mmechoka choka kweli nyie? Tunachagua wazee ambao na hela pia wanazo ili wasishawishike vya 10,000 10,000 elfu ngapi ngapi. Kwa sababu kama yeye mwenyewe anatoa 20,000, 40, 50, hata ibeje 10,000, si abange baki na za kwake. Watu. Angalia jirani yako mwambie nyie watu nyie. Biblia inasema watu wakasema. Alafu makutano wakajibu. Watu. Zakayo watu wakasema kako kafupi hakawezi kumuona Yesu. Biblia inasema alipoona umati wa watu akasema ngoja nijiongeze. Kaenda kapanda kwenye mti. Bado watu wakasema hey, amepanda kwenye mti hey. Yesu akamuona akasema shuka, tunaenda nyumbani. Biblia inasema tena watu wakanungunika. Sasa wanachonungunika hivi, bajeti ya Zakayo wamechangia? Kama Yesu amempokea, anawahusu nini? Nyumba ya Zakayo, chakula cha